Wanakamatwa sasa. Weka ndani, unajua siku zote samaki moja kioza wote lazima ameoza. Kwa hiyo unaona ile timu sasa hivi wale walangada Ngada FC, kwa hiyo unaona ngada zimewakaa kwenye miguu, ndio maana wakifika uwanjani mpira unakuwa shughuli hamna. Kwa hiyo unajua sasa hivi unavyonifananisha na wale walangada unanikosea hadhi. Mimi ni na hata nasikia nani CAF kule. Ilitakiwa jana ilikuwa Jumatano, ilitakiwa wale CAF wapange ratiba ya kwenda kukutana sijui na Pyramid. Sasa Pyramid baada ya kutupanga nao walivyoitangalia waliangalia Yanga kana yeye hatutaki, wamekataa. Kwa hiyo wale CAF sasa hivi wanako kwenye tathmini, wanasema Yanga itabidi tuipige na Real Madrid, Arsenal, Manchester, Barcelona huko. Hey, ukanda huu wa bara la Afrika mpaka kwenye mabonde ya Ikweta wote wamekataa. Maana unaona Mwarabu ile nimempelekea pila kule mpaka nyoka anaulizana pale, shehe, hii Real Madrid shehe, mbona cheza pila namna hii? Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sasa hivi kule kwenye michuano ya CAF kule washaanza kutuogopa. Kwa hiyo tunasubiri CAF waendelee kuahirisha hivyo hivyo. Sisi wakituletea Manchester akija hapa kilala kienda kule tumemgonga. Unaona bana, wakituletea Barcelona akija hapa kilala kienda kule tumempiga. Kwa hiyo unaona jinsi gani hata CAF wenyewe washatoa tahadhari kwamba Yanga hii ya Real Madrid ukitoa naye sare kule nyumbani kwao, yani Dar es Salaam Tanzania, akija kwako baba na kukunguta mbele ya wazazi, baba yako, mama yako, watoto, mkeo. Kwa sasa hivi bwana Newton kwanza simbilizi sisi. Mimi nimesema baba, nimesikia kuna kajamaa moja hivi kalikuwa kanaongoza ligi jamani. Mkiona Azamu au Simbilisa anaongoza ligi, Yanga hachezi. Sasa Azamu leo mchana nilikuwa nakashuhudia tangia jana, kalikuwa kamekaa kwenye kiti upande namna hii, kasema Yanga anakuja kumtoa muda wowote mimi jamani. Sasa na mwenyewe nishamtoa. Kwa sasa hivi mimi dereva wao sasa hivi nimeshakamata tena usukani. Kwa hiyo naambia abiria yangu hapo nyuma, fungeni mikanda spidi 130 kwenye kona sha, kama hujafunga mkanda baba tutakukutaja unatokea kwenye madirisha huko. Kwa hiyo acha niendelee kuganda na barafu. Yaani nimepanda sasa barafu zishaanza kuganda kwenye mwili. Tunataka sasa hivi tupeleke barua pale TFF. Tunataka watuwekee mechi, yani tucheze kesho, kesho kutwa, kesho, alafu tuone hawa Azamu ataongoza ligi. Maana sasa hivi akiongoza ligi Yanga hachezi. Sasa tunataka sasa hivi watubadilishie ratiba. Yaani tuwe tunacheza kila siku kila siku baba. Yaani wakileta katiba hiyo kucheza kila siku kila siku baba, mpaka anaenda kuchukua ubingwa Simbilisi Azamu aongozi ligi. Sasa